Wokovu si Bwana asifiwe, bali wokovu ni maisha mapya, ni hali mpya, ni kitendo cha kupona kwanza kwa imani. Siku unapokiri na kusema kwamba nakataa dhambi, unazikataa kwa imani, Mungu anaanza kukuangalia kama kweli utaanza kuishi sawa sawa na kutubu kwako. Inapotokea umeweza kuishi hivyo, matokeo ya upya wa kuishi kwako, kwa sababu imeandikwa imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo Mungu anaanza kwanza kukusikia maneno ukishasema natubu dhambi zangu na sitazifanya tena, Mungu nisaidie. Anaanza kuona kama kuna ushirikiano utakuwa ukiutoa kuziacha zile dhambi, yaani kuepukana na mazingira yoyote yatakayokufanya usizifanye, kwa sababu dhambi sio tu inafanyika kwa kuwa imekuonea, pia ina ushawishi kabla ya kufanya. Kuna mahali itakuwa inakuvuta kwamba njoo hapa, njoo tukae hapa, twende kule, twende tukatembee kule, twende tukale kile, twende tukafanye kile. Kule yenyewe ndo inakojua kule utakuwa dhaifu, utakuwa umetoka mahali ambapo pangekuwa na msaada. Hivyo wokovu si Bwana asifiwe, wokovu ni maisha mapya, hali mpya zinazotokana na ule utiifu. Sasa umeacha dhambi si tena kwa imani, bali kwa matendo. Yani imani imezaa matendo. Umeacha dhambi, sasa kuna hali zinaanza kutokea ambazo ukiwa na dhambi kuna hali zinazoendana. Huyu ni mwenye, kujua huyu ni mwenye dhambi, wakati mwingine ni hali, muonekano, hali zake yatokanayo na dhambi. Lakini unapotoka mahali umeacha dhambi, kuna hali. Sasa hiyo hali leo ndio ambayo nataka kuizungumzia. Wokovu si Bwana asifiwe, wokovu ni maisha mapya, hali mpya. Nasoma katika Yohana 5 mstari wa 24. Sema, amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yu na uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Yu na uzima wa milele, sio atakuwa na uzima wa milele. Yu na uzima wa milele, yani ule uzima, raha ya milele, yani uzima, naongea uzima wa mwili, uzima wa kujisikia vizuri, uzima wa kukatisha kwenye ulimwengu wa magonjwa na huumwi, uzima wa kupita mahali wanapolia hulii, ule uzima ambao wewe kwako utaukuta baada ya kufa. Baada ya kufa, yani baada ya kumaliza mwendo duniani, ndipo utapata uzima milele. Biblia inasema yu nao sasa. Alitakiwa ajue kwamba wokovu sio makofi, Bwana asifiwe. Wokovu wala sio kujiita mtume na nabii na askofu. Wokovu ni maisha mapya, hali mpya. Wokovu sio uzima wa kuombea, kutoa mapepo, kutabiria mali na utajiri. Hapana. Wokovu ni wewe, yani wewe unatabiria watu, hutabiri, unaombea watu, uombe. Wewe uwe na uzima, kwa sababu uzima ndo bidhaa ambayo ni muhimu sana. Sio kuombea watu. Wewe uwe na uzima wa milele. Wokovu ni uzima wa milele. Sasa kilichonileta hapa ni wengi ni tumeokoka, nampenda Yesu. Mchungaji, tuko pamoja. Sisi kwa kweli mchungaji, tuko pamoja, tuko safari moja. Mpendwa, my dear, hatuko safari moja. Naomba ujue swala la kuwa safari moja lazima pia tuishi mamoja, tuhisi mamoja, tuende pamoja. Iweko namna tu ambayo watu bila hata kuongea mengi wanasema natamani wokovu wako. Kwa nini unatamani? Natamani na mimi kuwa mzima, kuwa mzima bila maombezi, bila vidonge. Unajua kuna watu mnaishi kwa vidonge, umeokoka. Sijakwambia vidonge dhambi, sijakwambia dhambi, lakini kuwa uyaone. Kwa kadri neema itakavyoongezeka unaweza ukasahau hivyo vidonge na hiyo hospitali. Sababu sio vitamu hivyo.
Sio vitamu unakunywaga umekunja sura 2 mara 3, sio 3 mara 4, unakunywaga ujisikii vizuri. Na Bwana anasema raha ni wapayo, hakuna cha kuondolea. Aitaka uwe na yani chochote utakachokitafuna, chochote utakachokitafuna ukitafune kwa raha, ujisikie kwamba yani nadhani natakiwa nile chakula hiki. Nadhani, lakini sio kile, sio yale mavidonge yale. Wapagani wanakwenda kupanga foleni hospitali kila mara, na wewe huko. Kila ugonjwa unaopita, malaria imepita, mafua yamepita, kikohozi kimepita, lazima nawe upige. Nitaeleza kwa uchache kidogo kwa nini unapigwa na ni kwa jinsi gani unaweza ukaishi usipigwe. Naye ongea, najua tafsiri ya wokovu ndio hiyo, na nimeishi humo na nimeonja, tumekatisha miaka mingi mingi, tumekatisha miaka mingi ya uzima. Baadaye tukaanza kuona hata dalili tu za ugonjwa zinakaga siku nyingi. Sio mimi na wote wanaotii, wote wanaotii. Nikusomee maandiko haya machache kuhusiana na kwa nini, nani alipaswa, kwa nini unaumwa, kwa nini mambo ni mabaya, kwa nini unaumwa. Nikusomee mambo machache machache kwa haraka hapa, nikusomee mambo machache. Warumi 2 mstari wa 9. Dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye ovu, Myahudi kwanza na Myunani pia. Bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Dhiki, dhiki na shida. Narudi tena kidogo kidogo, najua hii ni channel ya watu walio busy, nataka moja kwa moja angalia kidogo, aende mali kwingine. Yaani mtu anapoingia kwenye mitandao vinginevyo akisikia habari zao, amefumaniwa, amepigwa, ametumbuliwa, hapo ndo wengi wanakimbilia huko, kwa sababu mwanadamu wanasema no bad news no news. Yani wanadamu ni watu ambao sasa wanapenda taarifa mbaya. Amefumaniwa, katumbuliwa, kapigwa, kafungwa, kafumaniwa. Yani ile ndo unakuta ndani ya dakika 10 20 views 2000, 5000. Lakini suala la usifumaniwe, tukupe njia, usifumaniwe, usipigwe, usitumbuliwe. Naangalia tu kidogo, haya nichosha. Sasa na mimi naenda kwa spidi, naenda kwa spidi yako hiyo hiyo, naenda kwa spidi yako hiyo hiyo. Spidi yako hiyo. Mithali sura ngapi? Mithali sura ya 10, Mithali sura ya 10, Mithali sura ya 10. Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali wasio haki, bali siku za watu wasio haki zitapunguzwa. 11 mstari wa 8, lakini mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu mwovu ataingia badala yake. Mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu mwovu ataingia badala yake. Tatu, mithali hiyo, akimwongeza siku. Kumcha Bwana kuongeza siku za mtu, anaongeza siku za aina gani? Zinakuwa siku za aina gani? Mithali 3 mstari wa kwanza, mwanangu usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Kwa ufupi, mbele unaweza ukaendelea mwenyewe. Sio atakuongezea siku alafu siku za ugonjwa wa mifupa, siku za ugonjwa wa macho, ugonjwa wa mwili. Atakuongezea miaka mingi na siku za uzima na amani, uzima ule wa milele, uzima. Tunaongea kwa sababu usome vizuri. Hawa Joshua na Caleb walikuwa siku 40 miguu yao haikuvimba wala kuwepo mgonjwa katikati yao, kwa kuwa tu walitenda. Huu uzima si swala la tutaukuta mbinguni, utaukuta. Ukishindwa kuukuta hapo umeshika sicho, na sio uzima wa kuombewa kwa mtume. Naenda kuombewa kwa mtume, mtume naumwa hapa sasa hivi tumbo. Haya, toka, toa kwanza shilingi 10,000, toa 100,000, toa milioni upate. Acha huo wa kununua. Acha wa kununua kwa mtume, acha wa kununua kwa nabii, acha wa kununua kwa askofu au kwa mchungaji. Huko uzima wa wewe kufuata uliotakiwa kufanya. Na ukitoa sadaka utoi kwa kitisho cha kwamba upone. Unatoa tu sadaka yako kwa sababu ya hebu nimshukuru Bwana aliyeachilia neema raha hii. Hey, aliyeachilia elimu kupitia mchungaji huyu, kupitia mhubiri huyu. Ile elimu imenifanya mwenyewe nimiliki funguo za uzima. Kumbukumbu kidogo hapa kidogo. Nasema ni kwenda na spidi mlio nayo kwenye mitandao. Yaani najua tu kabisa haya mambo mchungaji bwana. Naeleza mazuri, naeleza mazuri. Naeleza mazuri, lakini ngoja niangalie.
Mwanadamu na mabaya. 28 Kumbukumbu 28, Kumbukumbu 28 mstari wa ngapi? 28 mstari wa 15. Lakini usipotaka kusikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujilia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani, litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia, utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono, katika yote utakayotia mkono ili kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi, kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Bwana atakuambatanisha na tauni hata atakapokwisha kukondoa katika nchi uingiayo kwa kuimiliki. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hari na kwa hari ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Mtu gani? Ukasome kuanzia mstari wa kwanza. Kuanzia mstari wa kwanza panatajwa baraka ya Mungu, panatajwa Mungu kukulinda pande zote. Utakujia kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Si swala la kwa kuwa umekuja kwangu watashindana, hawatakushinda. Watakujia kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Utakuwa kichwa wala utakuwa mkia. Subutu, sio kila mtu, sio kila mtu, sio kila mtu. Lazima jasho likutoke, lazima gharama zikutoke. Lazima uwe ni mtu fulani ambaye maagizo wewe kanisani unakwenda kutafuta elimu itakayokufanya uepukane na mazingira ya dhambi na dhambi. Hapo ndo utauona mkono wa Bwana. Utaona mkono wa Bwana. Lazima uepukane na mazingira ya dhambi. Kuna wokovu mwingi mchungaji, tuko pamoja. Tuko pamoja mchungaji. Yaani wewe mchungaji wewe, tuko pamoja. Naomba tuwe pamoja na hali. Hiki ndicho ndo nilichokuja, tuwe pamoja na hali. Wengine huu wokovu, huu wokovu, huu wokovu, ule uzima wa milele, ule uzima, ule uzima. Hata kama kuna vitu watu umepotea, Freemason, una misimamo iliyopotoka, yani yote sawa. Lakini kitu ambacho kimefanya tutie nanga kwa Bwana na upotevu huu na matusi yote tutakayotukana. Yani huyu Mungu, mimi kitu ambacho mimi kimenifurahisha, zile pesa ambazo tulizitafuta tukajaribu kuwa na maduka makubwa Kariakoo, tukajaribu kuwa na fedha kupanda ndege na kwenda huku, hazikuweza kuleta hali ya raha kiasi hiki. Leo hata ningekula matembele tu, ningekula ugali maharage tu, utafikiri mfungwa. Yani hata nikae jangwani. Hey, vyote chini, yote chini ya kisha Mwokozi ananitosha. Kuna raha, kuna uzima. Unajua hakuna kitu kitamu kama unaumwa, na hakuna kitu kibaya kama mzima. Huu wali, sui nyama, kuku, sui chips, roast, sui nini, mpendwa, vitamu ukiwa mzima. Hapa mimi maharage yanoga, kwani mzima wewe? Mzima wewe? Aisha, mimi sili nyama ya ng'ombe, sili nyama ya kuku, sili nyama ya bata, kwani mzima wewe? Mimi sili nyanya chungu, kwani mzima wewe? Mzima? Kwani mzima wewe? Mzima? Ah, mimi ni mtume mzima, kwani uzima lazima uwe mtume? Mimi ni askofu, kwani mzima? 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 Ngoja nikusomee. Kwa kusomee kitu fulani hapa. Kuna kitu nimekumbuka hapa. Kusomee kitu fulani. Mimi hiki dhambi sili nguruwe, kwani mzima wewe? Kwani mzima? Kweli kanisa lenu ndo la kweli, lakini mzima utaupata wapi uzima? Uzima si kusali dini gani unasali, uzima ni kufuata yale ambayo utakiwa kuelezwa. Kumbuka mahali fulani kusomea maandiko haya haraka haraka katika Timotheo wa kwanza sura 4 mstari wa ngapi? Mstari wa kwanza, nianzie mwanzo pale haraka haraka. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moyo dhamira zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. 4, kwa maana hakuna kiumbe cha Mungu kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukrani. Nguruwe kiumbe cha nani? Ng'ombe kiumbe cha nani? Bata kiumbe cha nani? Nyanya chungu kiumbe cha nani?
Misiri mzima wewe. Tuko pamoja mtumishi, tuko pamoja katika roho, wote tunakwenda mbinguni. Mbingu haipokei wachovu, wagonjwa waliopigwa na magonjwa kila namna. Unakufa utafikiri upanga, magonjwa amekudunda. Ametangulia kwa Mungu, ametangulia. Mungu yupi anayepokea masklepa? Shetani ale nyama zote, Mungu ndo apokee mifupa tu, aliyeumba nyama hizo. Yeye alipokuja siku za mwanzo kabisa, alianza kabisa kuponya watu miili na kuwafanya watu wawe na uzima. Niaminie mimi, yu na uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, Yohana 17:3. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue Baba na mwana wako uliyemtuma. Uzima wa milele ndio huu, Yohana 1, Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza. Anasema lile lililo kwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona na mikono yetu kaipapasa, kwa habari ya ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba kisha ukaja kwetu. Mpendo, umeshika dini, umeshika Bwana asifiwe, umeshika utume, uchungaji na kutolea watu mapepo. Wewe mwenyewe unaenda kunywa vidonge mahali fulani, wewe mwenyewe mgonjwa, na watu wanaombea watu, nina upako, mwenyewe unatetemeka hivi, nina upako mimi. Hey, ya nane sasa. Hey, hicho kidonge hujui. Kuna watu ambapo waliposikia kanisani wakasema, mchungaji hapana hapana. Ubirigi mengine bwana, injili yako tunaielewa. Lakini swala kwamba mwanadamu anaweza kaishi kwenye ulimwengu wa ugonjwa huu akawa mzima, hiyo hiyo bwana achana nayo. Baadaye walipoendelea katika uvumilivu na namna nyingi zile, baadaye akajua kweli bwana inawezekana, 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 inawezekana. Ikuwa siri hiki sasa nakitafuna. Kwa vizuri. Kuna binti moja mpaka wakati unahubiri namuona pale nje. Kwa sema hali nyama yoyote ya miguu minne, akisha kula na vimba mwili mzima na jikuna mwili mzima, sasa hivi wanafiaturanya wanakula. Unafanyaje wewe? Unafanyaje? Tulidhuriwa na mengi. Tuliteswa na mengi, mengi, mengi kwa sababu ya dhambi na laana itokanayo na dhambi. Sio hivi sasa tena. Sio hivi sasa tena. Sikia Tito 1 mstari wa 15. Vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwao walio wanajisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. Vitu vyote ni safi kwa kila aliye safi. Kila kiumbe kilichoumbwa na Mungu chafaa kwa kuliwa kikipokewa kwa shukrani. Kila kiumbe. Kwato, kwato, Agano la Kale. Ili kila kitu ni safi kwa wao walio safi. Kila kiumbe chafaa kwa kuliwa kikipokelewa kwa shukrani. Unaongeaje wewe? Unaongeaje wewe? Unaongeaje wewe? Tumeula humu. Wewe sasa umepokea wokovu mwingine. Kuna wokovu alileta Kristo, kuna wokovu ulipokea.
Jina hili limenitoa auti, muda utoshi, wala siwezi kumaliza watu wa kutaja.
Ngoja nikutofautishe ninapomaliza hapa. Nikutofautisha aina tatu au nne hivi za wokovu ambazo ndio sasa zime
Waulize vijana wa chukue mama huyu, uliza alikuwaje na sasa yukoje. Huku tunaula, huku tunaukata, tumejua jinsi ya kuficha maisha yetu. Leo wokovu sio wapambio, bali ni maisha mapya kamili tena halisi. Jina, jina, jina mama, jina mama, Jina lake Baba, jina lake Baba, jina lake, jina lake, jina haleluya,
Jina la Yesu ngome imara, wote waliokimbilia wako salama. Jina la Yesu ngome imara, wote waliokimbilia wako salama. Jina la Yesu ngome imara, wote waliokimbilia wako salama.
jina lake, jina lake, jina,